BMG pamoja daima.
Naona fahari kuwahudumia, naona fahari kuwa mbele yenu kama kiongozi wenu, na najisikia mwenye furaha kufanya kazi na nyinyi, na natamani sana baada ya miaka 10 inayokuja sekta hii ndio iwe tegemeo la Watanzania.
Ni Waziri wa Madini Doto Biteko akieleza maono yake wakati akizungumza na wafanyabiashara wa madini mkoani Geita. Kubwa zaidi akijivunia mabadiliko kadhaa katika sekta ya madini chini ya serikali ya awamu ya 5 ikiongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Na mwaka huu tukawekewa target ya kukusanya bilioni 470 na milioni 350 mwaka mzima. Lakini iliyofika tarehe 30 mwezi wa tarehe 31 mwezi wa 5 juzi hapo, tumeshakusanya bilioni 479 na milioni 450. Asilimia 103 tumevuka lengo. Na mwaka huu tutaweka kwenye rekodi toka nchi kupata uhuru lazima tukusanye bilioni 500 kwa mrabaha tu, achilia mbali kodi nyingine. Heshima hiyo mmetupa nyinyi. Na ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikionaga mtu anawasumbua tena hawa, mimi nanisumbua.
Licha ya mafanikio hayo, bado kiu ya Waziri Biteko ni kuona sekta ya madini inafungamanisha sekta nyingine ili kuleta tija zaidi kwa wananchi.
Tunataka sekta ya madini lazima ichochee ukuaji wa uchumi mwingine. Wafanyabiashara wa nafaka wauze nafaka zao kwa sababu Geita kuna soko. Wale wanaofanya biashara ya kuuza vyakula wauze kwa sababu kuna soko.
Katika kuhakikisha hilo linafanikiwa, miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa soko kwa ajili ya wananchi linatekelezwa katika halmashauri ya mji wa Geita kupitia fedha za huduma za jamii CSR kutoka mgodi wa GGM.
Hiki ni kiashiria kimojawapo kwamba yale maono ambayo rais wetu alikuwa nayo kwenye uchumi wa madini imethibitika. Haya mambo hayakuwa yanaonekana, yanaonekana sasa baada ya marekebisho makubwa ya sheria. Sasa GGM wanafanya hivi kwa ajili ya kutekeleza sheria ya madini iliyorekebishwa mwaka 2017. Haya mambo yanatupa fahari sana kwamba tulichelewa na sasa tumefika wakati ambapo tunataka kuona madini yetu yanatunufaisha. Nitoe wito kwa Watanzania wote watakaokuja kufanya biashara hapa, wafanye biashara kwa amani. Hapa hakuna ushuru wa ajabu ajabu, ni kile kitambulisho cha wamachinga ambacho Mheshimiwa Rais alikitoa, hicho ndo ushuru wako. Kutakuwa na mambo mengine madogo madogo. Tunataka kuthibitisha kwamba madini tuliyopewa na Mwenyezi Mungu sio laana, ni baraka kwetu.
Wakati mafanikio katika sekta ya madini yakianza kuonekana na kugusa moja kwa moja maisha ya wananchi, bado uzalendo unahimizwa kwa wachimbaji na wafanyabiashara wa madini nchini Tanzania.
Mkiona kuna mtu ana dalili ya kutorosha, mkiona kuna mtu ana dalili ya kuficha madini, mfichueni. Na mimi nataka niwaambieni, Afrika Mashariki, Mheshimiwa Rais ametengeneza mahusiano makubwa sana na majirani zetu. Ukitoroshea Uganda utakamatiwa Uganda, ukitoroshea Kenya utakamatiwa Kenya. Lakini tuwakaribishe wenzetu wanaoleta madini kutoka nje ya nchi kuja kuuza kwenye masoko yetu. Tuwapokee vizuri, tusiwape usumbufu, ili waone faida ya kuja kuuza madini kwenye masoko yetu.
Madini ni yetu sote wa Tanzania, hakika tuyalinde, yatatutoa.
Nitoe wito kwa migodi mingine yote nchini, mikubwa na ya kati, na yenyewe kuchangamka kutekeleza matakwa ya kisheria ya kutenga fedha kwa ajili ya kupeleka huduma kwa jamii kwa maana ya CSR.
Hii ni BMG Online TV, nami ni George Binagi, JB Pazo.
Waandishi wa habari, niwashukuru sana kwa kuyatangaza mafanikio makubwa haya kwenye sekta ya madini.